Shime, shime, iongoze kwa kutokomeza ukimwi. Shime, shime, iongoze kwa kutokomeza ukimwi. Mapambano ya ukimwi, mapambano ya vifo visivyo lazima.
Tena mkono.
Shime, shime, iongoze kwa kutokomeza ukimwi.
Tuongeze bidii kupambana na maambukizi, hiyo bidii yenyewe.
Shime, shime, iongoze kwa kutokomeza. Tunaomba viongozi wa dini nao, tunaomba serikali wote nao, tunaomba watu wa siasa nao, tunaomba kina baba majumbani, jamii iongoze kwa kutokomeza ukimwi, jamii iongoze kwa kutokomeza ukimwi. Na hii ni rai yangu kweli, na hii ni rai yangu kweli.
Kwa hiyo dunia iliamua kwa pamoja kwamba kila mwaka mwezi Disemba tarehe 1 mwezi unapoanza, basi dunia nzima, na leo dunia nzima tunaungana nao katika kutambua juhudi ambazo zimefanyika, mashujaa ambao wamepoteza maisha katika mapambano na wale waliopoteza maisha kwa janga hili, lakini kutambua juhudi ambazo zinafanyika vile vile ili kupata tiba au chanjo ya kuzuia maambukizi ya ukimwi. Tuipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tokea wakati huo mpaka sasa awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali inafanya kazi kubwa, inatoa fedha nyingi ili kupata dawa mbalimbali, jamii iongeze kutokomeza ukimwi. Kauli mbiu yetu hii inatupa shime ili tujitokeze kupima, kutambua hali zetu, lakini vile vile kuunga mkono juhudi zile za kimataifa na kitaifa za lengo za kufikia mwaka 2030 tuwe na zile 95 3. 95 ya kwanza ni ile ambayo walio kufikia asilimia 95 ya watu waliopima VVU na kujua hali zao ili waweze kupata dawa za kufubaza virusi. Lakini 95 ya pili ni wale waliopima na kujua hali zao sasa kama wana maambukizi basi asilimia 95 waweze kutumia dawa za kufubaza maambukizi, na asilimia 95 ya tatu ni wale wanaweza kutumia dawa na kuendelea na zoezi la matumizi ya dawa.
Katika kuendelea kuchangia juhudi za serikali kuimarisha huduma za afya ikiwepo huduma za ukimwi, mkoa umekuwa ukishirikiana kwa karibu na wadau wa afya katika mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU kwa kuihamasisha jamii kupima VVU na kubadili tabia hatarishi ili kupunguza maambukizi katika jamii yetu. Hali ya maambukizi ya VVU katika mkoa wa Arusha kutokana na tafiti ya mwaka 2016 na 17 ni asilimia 1.9. Kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2023, jumla ya watu 100,253 walijitokeza kupima VVU. Wakati hao asilimia 38 walikuwa ni wanaume na wanawake ni asilimia 60, na waliokutwa na maambukizi ya VVU ni 3586 sawa na asilimia 2.8, na kati yao ni asilimia 2.4 na wanawake ndio wanaongoza kuwa na asilimia 2.9. Jumla ya walengwa 35,550 wanapata huduma mbalimbali katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na pia wanaotumia dawa za kufubaza VVU ni 35 na 38 ambayo ni sawa na asilimia 95.